Ngoja nikuonyeshe kwamba hiyo kauli ni hewa ya moto tu, hewa tupu. Ni hivi, nitakupa mfano wa watu. Ametoka Masanja Katambi, alikuwa makamu mwenyekiti wa kanda ya Magharibi. Ametoka, alikuwa Chadema, makamu mwenyekiti wa kanda ya Magharibi. Yuko CHAUMMA, hana cheo chochote. Huyu ana roho wa madaraka kiwango gani? Kwamba unatoka mahali ambapo ulikuwa na cheo, unakuja mahali ambapo huna cheo, alafu unakuwa mroho wa madaraka. Yuko Nziku hapa Njombe, alikuwa katibu wa kamati ya wagombea kanda ya Nyasa. Ametoka yuko CHAUMMA, hana cheo chochote. Ni mroho wa madaraka huyu. Wako watu wengi kwa maelfu walikuwa viongozi wa chama, wametoka karibu baraza kuu, nusu ya baraza kuu wametoka, walikuwa wajumbe wa baraza kuu, wametoka wajumbe wa kamati kuu. Hao walikuwa na vyeo, wametoka huko hawana vyeo. Ni uroho wa madaraka wa namna gani? Uroho wa madaraka ni kwa sababu sisi ambao tumepewa nafasi nani CHAUMMA. Ndio nasema kwa sababu mimi nimekuja nikapewa nafasi, kwa mimi nilikuwa mroho wa madaraka.
Wengi wamekuwa wanarejea yule bwana anaitwa Masudi Mambo, aligombea pamoja na yule bwana mdogo Mahinyila, huku amekuwa ni naibu, bila shaka ni mwenyekiti ngome ya vijana huku CHAUMMA.
Aligombea kwanza, hakuwahi kuwa na cheo Chadema, aligombea hakushinda, amekuja CHAUMMA, amekuwa mwenyekiti wa ngome ya vijana. Hivi hebu ngoja mimi nikuulize. Hivi kwa mfano kama Mayele angekuja Tanzania akasajiliwa na Simba au Yanga, angekaa benchi? Kwa hiyo kwa uelewa wako, angekaa, kama timu inataka kushinda, angekaa benchi?
Angepata nafasi.
Angepata nafasi. Sasa kuna ubaya gani kama Masudi Mambo ni kijana, ni kiongozi mzuri, akija CHAUMMA, kwa nini asipewe namba ya kucheza? Yaani kuna ubaya gani? Hivi haya mambo ya watu kuja kwenye chama wakapewa vyeo yameanza na CHAUMMA kwa kiwango gani? Hivi Lowassa alipotoka CCM tukampokea Bahari Beach hoteli saa 4 usiku, siku ile ile alipewa kugombea urais kupitia Chadema. Hilo swala alikuwa la dharura. Sasa kwa nini alikusema wakati ule kwamba huyu ana uroho wa madaraka? Sumai ametoka CCM, alipokuja akateuliwa kwa mjumbe wa kamati kuu. Wewe ulikuwa roho wa madaraka? Mimi na Mnyika tumeingia Chadema tarehe 28 mwezi wa 12 mwaka 2004. Siku hiyo yote tulipokewa makao makuu, mimi nikatoka kuwa mkurugenzi wa organization na Mnyika akawa mkurugenzi wa vijana. Ulikuwa roho wa madaraka. Lissu aliingia 2004. Siku aliyopokelewa akatolewa kuwa mkurugenzi wa sheria na haki za binadamu. Ulikuwa roho wa madaraka. Hili swala la kuwapa watu vyeo wakiingia limeanza na CHAUMMA. Limeanza na CHAUMMA na kiwango gani? Hakuna watu waliotoka Chadema wakaenda CCM wakateuliwa kwa wakuu wa wilaya. Hawapo. Sasa ule wa madaraka huu kwa nini unasema kwa CHAUMMA peke yake? Hili swala ni jipya kiwango gani Tanzania? Ni swala jipya kweli? Tunaweza kukaa hapa tunajadili kwamba ni swala jipya. Watu wamepewa vyeo, wameenda kwenye chama, kwa hiyo ni swala jipya inabidi lijadiliwe. Halijulikani. Sinajulikana.
Yeah.
Sasa kwa nini tunajadili mambo ambayo ni ya kawaida? Unajua Watanzania tusidogoshe tukaanza kujadili mambo ya kawaida. Haya mambo yanajulikana. Wanafanya wao, wanafanya wale, tumefanya sisi. La ajabu ni lipi hapa? La ajabu ni lipi? Kwamba kuna mtu kapewa cheo. La ajabu ni lipi?
Sasa kuna mwingine anaweza kana, yaani tunasema kwamba tafsiri inabaki pale pale kwamba unalinda hali yako ya kisiasa lakini vile unaangalia maslahi. Sasa kwenye hili ndio maana sasa linakuja kwamba Benson umeenda CHAUMMA kwa gharama, kwamba hujaenda bure. Sasa mdau katika masuala ya kisiasa ndio anaweza kujiuliza kwamba Benson umeenda CHAUMMA kwa shilingi ngapi na nani alifadhili hilo?
Lowassa alikuja Chadema kwa gharama gani? Nani alifadhili hilo? Nani Lissu alikuja Chadema kwa gharama gani? Nani alifadhili hilo? Tujiulize hivyo. Sasa kama kwa nini uniulize mimi nimekuja CHAUMMA kwa gharama ya nani na nani amefadhili bila kuuliza watu wengine ambao wameasisi hilo swala? Kwa sababu tungekuwa waliasisi hilo swala huulizi. Ukifanya hivyo ni ubaguzi na ni kujidogosha kimawazo kwamba huwezi kufikiria, kwa sababu kama kuna watu walishatoka vyama wakaenda vyama vingine wakapewa madaraka ambao unasema kwamba lazima kuna mtu amefadhili huo mpango, ungeanza na hao ili na sisi tuwe kwenda CHAUMMA ndio uone kwamba na hawa mpango huo huo unawafuata, sio? Sasa kama wale huulizi unakuja kutuuliza sisi, wewe sio mbaguzi kweli?
Na hili linazungumzwa kwa sababu kwa chama ambacho kiko madarakani mara nyingi kinakuwa na mbinu mbalimbali za kuweza kuhakikisha kwamba
Mbinu hii haiwezi kuwa CHAUMMA, haiwezi kufanyika kwa CHAUMMA.
inaweza kawa ni mbinu ya kuweza kukidhoofisha chama kikubwa cha upinzani na kibongo bongo ni Chadema. Kwa hiyo mojawapo ilikuwa ni
Hivi Chadema si ilijengwa ikawa chama kikubwa cha upinzani? Si kilijengwa?
kilijengwa.
Sasa kwa nini mnakataa vyama vingine visijengwe vikawa vyama vikubwa vya upinzani? Na wakati Chadema inaanza kujengwa kuwa chama kikubwa cha upinzani, kulikuwa na chama kikubwa cha upinzani kilikuwa kinaitwa Kafu, sio?
CUF.
Sasa kwa nini hamkusema kwamba Chadema inajengwa kwa sababu dola inataka kuidhoofisha Kafu, ndio maana inajenga Chadema? Kwa nini hamkusema hivyo? Ikajengwa imekuwa kikubwa. Sasa ikijengwa CHAUMMA, sasa ni kwa sababu CHAUMMA inajengwa, sasa inataka kudhoofisha Chadema.
Watu wanarejea hatua, watu wanarejea
Ni mambo ya namna gani hayo?
Tunarejea
hatua zile za ukuaji wa Chadema na wanarejea tena kwenye hatua hizi za CHAUMMA ambazo mnazipiga kwa wakati huu.
Sasa ukuaji, hatua za namna gani? Hatua una maana gani kusema ukakasi ni upi?
Ukakasi, yani ule ukakasi ule.
Ni kwamba tunapeleka mbinyo wa mbinyo labda ndani ya chama cha Demokrasia na Maendeleo kuweza kufanya siasa zao.
Ni upi ukakasi? Mbinyo huo kaupeleka nani? Ni CHAUMMA imepeleka.
Inaweza kawa ni dola au inaweza kawa ni upande mwingine ule, sawa. Lakini vile vile sasa ndio tunakwenda huko
Sasa sisi tunahusikaje? Yaani kwa mfano, sikiliza, kwa mfano kama kuna mbinyo Chadema, CHAUMMA inahusikaje?
sasa.
Kwa nini usemi vyama vingine vyote ukasema CHAUMMA ndio inahusika na mbinyo wa Chadema?
No, sio CHAUMMA, tunazungumza kwamba
Sasa si ungeataki CCM na serikali yao?
sasa mojawapo ya njia, njia mojawapo ni kuwachukua kina Benson ambao
Kwa nini usiseme mbona watu waliotoka Chadema wengine wameenda vyama vingine? Mbona usemi hivyo vyama vingine navyo kwamba navyo vinahusika na huo mbinyo? Kwa sababu waliotoka Chadema hawajaja CHAUMMA tu, kuna watu wengine wameenda vyama vingine, au huna habari? Wameenda vyama vingine vingi tu.
lakini idadi kubwa wamechukua kapu kubwa, yani machungwa mengi wameenda kuweka CHAUMMA,
Sasa ukichukua yani watu wengi wakihamia CHAUMMA, kwa hiyo CHAUMMA ndio inahusika na mbinyo wa Chadema.
lakini lengo ni lile ile kwamba inabaki pale pale kwamba tuna labda inatengenezwa CHAUMMA kwa ajili ya kutengeneza mazingira fulani kwamba
Nani anaitengeneza? CHAUMMA tunaijenga sisi. CHAUMMA tunaijenga sisi. Tumetoka Chadema kwa sababu tumetofautiana kwenye mambo ya kwenda au kutokwenda kwenye uchaguzi, hatukukubaliana. Na unajua tuliandika waraka G55 kwa Chadema kwamba swala la kutokwenda kwenye uchaguzi ni kuwaacha CCM wapite bila kupingwa. Tutawasaliti wa Tanzania. Tuboreshe mbinu, tuendelee kwenye uchaguzi. Tuliposhindwana wakasema nyie ni wasaliti, mmenunuliwa. Tukiwa tunashauri ndani ya chama, wasema nyie ni wasaliti, mmenunuliwa. Tukaona okay, kwa sababu mlango hapa umefungwa, tutafungua mlango mwingine. Tukifungua mlango mwingine tena tunakuwa tumenunuliwa. Wakati tunashauri chama kwamba tuende kwenye uchaguzi, ikaonekana kwamba nyie ni wasaliti. Tunatoka, nyie ni wasaliti. Sasa unataka tufanyeje? Unataka tufanyeje?
Sasa twende kwa Watanzania sasa. Watanzania wanataka nini? Kwa sababu tukiangalia
Watanzania wana shida zao. Wanataka mabarabara, wanataka maji, wanataka shule bora, wanataka maisha nafuu, wanataka bei za bidhaa zishuke.
ndio
Watanzania wana shida zao nyingi sana. Wana migogoro ya ardhi, wana shida nyingi sana Watanzania. Kwa hiyo wanahitaji chama kitakachosimama kiweze kuwatoa kwenye shida hizo.
Sasa kwenye hilo sasa ndio hapo tunarudi pale pale kwamba kupitia huu mfumo wa uchaguzi au mifumo ya uchaguzi iliyopo kwa wakati huu hawaoni kwamba hata CHAUMMA inaweza ikatoboa. Ndio maana labda turejee sasa kwenye mikutano ya kisiasa ambayo nyie mnafanya.
Utafiti uko wapi kaka? Ukisema Watanzania hawaoni, maana sikiliza, usiwasemee Watanzania bila
Tunaangalia
Uungwaji wenu mkono Mheshimiwa Kigaila, tunaona yani kwenye ile mikutano ya
utafiti.
tunaangalia upande mwitikio,
hadhara idadi ya wale wanachama au wananchi kuja kwenye mikutano yenu.
yani Chadema na hiyo no reform inapata uungwaji mkono sana, tena ikiwezekana tofauti na nyie CHAUMMA ambao inawezekana mpo katika wakati huu wa kuweza kujenga chama. Ule mwitikio wa watu.
Yani hiyo comparison unaitoa wapi? Yaani unaifanyaje hiyo comparison?
Mheshimiwa Kigaila tu
Tunaangalia zile operation
Sikiliza, maeneo ya sikiliza nikwambie.
za no reform.
Kuna mahali Chadema ameenda amehutubia watu watano. Mafinga pale. Hutubia watu watano kabisa. Simeelewa sijui. Inategemea eneo. Kwa hiyo uwezo kuchukua jumla jamala kwamba watu kama umeona watu Mafinga wameenda kwenye mkutano wa Chadema watu 10, ukasema wakienda mahali fulani watapata watu 10. Sasa wanaweza kupata mahali watu wengi na watu wachache.
Na CHAUMMA inaweza kupata mahali watu wengi na unajua, na inaweza kupata mahali pengine watu wachache. Inategemea na response ya watu kwenye mikutano kwenye eneo hilo. Maeneo mengi kama ya mjini kama Dar es Salaam, watu hawarespondi mikutano ya hadhara. Yoyote ufanye mkutano Dar es Salaam hutapata mkutano mkubwa, kwa sababu watu wanashughulika na social media, wana habari hizo, wanajua ukiongea kitu chochote pale watakipata jioni, hawaji. Ni kama mpira sasa hivi, kwa sababu mtu anaweza kuangalia kwenye TV live, anaweza asiende uwanjani kwa maeneo ya mjini, lakini kuna maeneo tunapata watu wengi na uungwaji mkono mkubwa, kama ambavyo nani unaweza kuona maeneo mbalimbali, na naweza kukutajia maeneo mengi tu ambayo tumeenda raundi ya kwanza, raundi ya pili, pata watu wengi sana.
Unajua.